Naitwa Agnes Chikolo. Ni mfanyabiashara wa samaki hapa Soko Kuu. Shughuli yangu kubwa kama nilivyotangulia kuongea kwamba biashara yangu kubwa ni ya kuuza samaki, lakini kuna changamoto kubwa katika biashara hizi. Yaani wanawake tunajitoa kwa moyo tufanye biashara, lakini mwisho wa siku ukija hapa sokoni kwa kweli, yani tunaweza tukakaa masaa matatu manne kuoni mtu anaingia. Yaani sio mtu, namaanisha mteja. Hatuoni wateja, hatuoni wanunuzi wa hii miradi.
Mm.
Hasa yani tunakuja tunafikia muda yani tunashangaa. Kwa sababu hata mara nyingine tunaambiwa tuchukue mikopo, wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini hata ile mikopo tunapochukua, mwisho wa siku tunatafuta tufanye biashara gani? Na wamama wanapendaga sana kufanya biashara ya samaki. Lakini mwisho wa siku ndo kama unavyoona, naona hali inaonekana hakuna wateja, yani tumekaa wenyewe tu, tumekaa na biashara. Sasa kwa hali kama hii tutafika wapi? Au kama tunahimizwa kuchukua mikopo, hiyo mikopo tutailipaje?
Mm. Mm.
Mwisho wa siku watakuja wenyewe, muda umefika, wanataka ile pesa zao, hatuna. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Sasa sijui tufanyaje ili kutatua hii changamoto ambayo ipo kwa hali kama hii.
Mm.
Kwa kweli nakatisha tamaa, tumekaa kaa tu kwenye mameza, hakuna biashara.
Mm. Una ushauri gani sasa kwa serikali?
Kwa serikali, mimi kwa ushauri wangu, kwa ushauri wa serikali, kwanza nikija kama kwa upande wa mikopo. Upande wa mikopo kwa wale wenzangu ambao wamechukua mikopo, maana simaanishi mimi nimechukua, wako wenzangu ambao wamechukua. Na ile mikopo anaambiwa, jamani, wewe mama wajasiriamali, chukueni mikopo mfanye biashara. Sasa wanapokuja kuchukua mikopo kama namna hii, wakaingia kwenye biashara hizi, biashara zifanyike, ziendi mbele. Na mwisho wa siku biashara inakaa muda mrefu, unapouza hela ile upate faida, unaweza ukawa umekata. Alafu ikifikia muda ule mkopo kurudisha, hauna pesa. Kwa hiyo sasa sijui tufanyaje. Na mara nyingi utakuta hata kushtakiwa tunashtakiwa, lakini siku ile ya kutoa mkopo mtu anatoa mkopo vizuri tu. Siku ikifika tunatoa malalamiko, jamani mtuvumilie, lakini uvumilivu unakuwa mdogo. Inaonyesha kama sisi tunachukua tu labda tunachezea zile pesa.
Mm.
Lakini kumbe nia na madhumuni ni kuongeza kipato. Lakini kweli kama hii kipato hakiwezi kuongezeka. Maana lengo la kuchukua mkopo uze ile biashara upate faida. Lakini faida hamna, hata ile yenyewe mwisho wa siku hairudi.
Mm.
Kwa hiyo sielewi tufanyaje. Ila hapo mimi nilikuwa naona kwa wenzetu ambao wanatoa mkopo hawa wajaribu kuongea na hawa wajasiriamali, kama tarehe imefika ya kuanza kurejesha mkopo, wawasikilize au watusikilize.
Mm.
Wakitusikiliza wala waongeze siku, labda hizi siku za usoni zinaweza zikawa na manufaa. Maana pesa yenyewe labda tunawategemea wakulima wa korosho. Sasa kwa sasa hivi kama ni wakulima wa korosho, hakuna anayekota korosho sasa hizi.
Mm.
Mpaka mwezi wa 10 sijui na kuendelea huko, labda ile inaweza ikawa imefunguka kidogo, na kama mazao yenyewe yamekubali huko mashambani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na hayo tu. Uvumilivu kwa jinsi nyingine hapa sijui cha kusema tufanye nini. Maana sisi kama tufanye nini tunajitahidi, ushawishi upo, tena tunashusha mpaka bei ya vitu. Kipande hapa tunaona cha 3000 tunaweza tukauza 2500. Kwa hiyo kwa hali kama hii haiwezi hela ikarudi wewe ukapata kurudisha mkopo.